Nyumba ya Mungu msifanyike michango michango. Haleluya! Ndio unaona siku hizi michango imekuwa nyingi makanisani, michango nyingi sana sana kupita kiasi, na haitakikani hivyo, haitakikani hivyo. Inatakikana kwamba wale wanaoingia katika nyumba ya Mungu kwa uaminifu wao wanakuwa watiifu kwa neno la Mungu, na kwamba juma linapoanza, mwezi na juma ifikapo mwisho, kila mtu anatenga kiasi ili anapoingia katika nyumba ya Mungu kwa uaminifu wako kuweka kiwango kile ambacho unaona kwamba kinastahili. Kama sote tunaweza kufanya hivyo, Paulo anasema basi katika nyumba ya Mungu hamwezi mkawa na michango michango, kwa sababu kila mmoja anatenda jambo hili kwa uaminifu. Haleluya! Na hivyo inatuleta mwisho, ndio tuweze kutoa kwa sasa. Hata wale mko mtandaoni mnaweza mkatoa, unaweza ukatoa kwa kusapoti huduma kama hii kwa njia ya mtandao pia unaweza ukatoa. Na nyinyi ambao mko kanisani, sasa saa imefika ambayo kwamba tunataka kuingia katika sehemu hiyo ya kutoa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla tutoe, why then are we giving? Kwa nini sasa tunatoa? Number one ni kwa sababu giving your offering is biblical. Kutoa sadaka ni jambo la kibiblia na ni jambo linaloamriwa na Mungu na kusisitizwa na Yesu Kristo. Vitabu tumevisoma, hata Paulo ameguzia, na kuna vitabu vingine vingi ambavyo kwamba kwa muda, kwa sababu topic hii tutaiendeleza kusudi nyinyi mnaokusanyika hapa pamoja na wale wanaokusanyika kanisa la Mungu kwingineko kokote katika taifa hili, wanapokusanyika, sharti kila mmoja aelewe lolote analolifanya katika nyumba ya Mungu lina msingi wake kutoka wapi. Lazima msingi wake utoke katika Biblia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatoa kama ishara ya kutii sauti ya Mungu, kutii maagizo ya Mungu. Haleluya! Tunatoa ili kutii maagizo ya Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari ule wa kwanza imeandikwa hivi, wapendwa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza imeandikwa hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo hii, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa ufupi, maandiko yanasema wakati wowote mnapokusanyika, lazima uwe katika hali ya kuweza kutambua wakati Mungu anaongea, wakati Mungu anaongea, na Mungu anaweza kuongea kupitia chochote, wakiwemo wanadamu. Kama sasa hivi ninavyowazungumzia, sauti ya Mungu, kwa sababu imeegemea kwa neno lake, hivyo ni sauti ya Mungu. Biblia inasema itakuwa tu wakati utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya bidii kushika maagizo yake na kuyatenda, ndipo Mungu atakutukuza. Wale mnaokimbilia baraka, wale mnaotafuta miujiza, wale mnahangaika juu chini kwamba mnatafuta kama jinsi mnaweza kubarikiwa, mmejitupa Kwa njia moja au nyingine, kwa kusudi la kutafuta kwamba mnazitafuta baraka, sikieni hili. Mambo ni rahisi, it is simple and it is clear. You can, I mean, blessings can locate you. It is very simple, ya kwamba itakuwa tu wakati utakuwa mwenye kuisikiza sauti ya Mungu na kufanya bidii kutunza, kutii maagizo ya Mungu. As simple as that. Kutii maagizo ya Mungu na kuweza kufanya nini? Na kuweza kutia katika matendo, ndipo hizi baraka mnazihangaikia zitawakujieni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Zitawafuata wakati mnaposikia sauti ya nani? Ya Bwana Mungu na kutii maagizo yake. Baadhi ya hayo maagizo, Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Baadhi ya hayo maagizo, Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 10. Baadhi ya hayo maagizo, Kumbukumbu la Torati.